Tarehe 8 ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mguu mmoja kwa Everton. Ni huko Nakuru ambako Simba imeweza kutinga fainali ya michuano ya SportPesa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchezaji Singida United amvutia kocha Gor Mahia. Na habari nyingine nasema ubaguzi waiweka pabaya England. Hii ni gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania siku ya leo Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club Gor Mahia uso kwa uso fainali. Na habari nyingine nasema kashfa za wapukutisha vigogo ZFA, rais ang'oka. Na habari nyingine nasema Samu wa ukweli kuzikwa Bagamoyo, Ridhiwani amlilia. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti jingine ni Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Gor Mahia kukutana fainali, safari ya England yanukia Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yajitoa Kagame, Rais ZFA ajivua gamba. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club yapishana na mnyama Kagame Cup. Habari nyingine nasema Donald Ngoma kurejea leo kutoka huko Afrika ya Kusini. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Samu wa ukweli kuzikwa leo Bagamoyo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yatanguliza mguu mmoja Uingereza, ni baada ya kutinga fainali ya michuano hiyo ya SportPesa Super Cup. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga wapanga mabadiliko Jumapili. Na habari nyingine nasema ni Simba Gor Mahia fainali, kocha Mfaransa wa Simba asusa akaa jukwaani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi azungumzia usajili wa Griezmann. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema waleteni tu Everton, Lishante awavimbia mabosi Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema wao wasema nasubiri tiketi Yanga. Na habari nyingine nasema Zahera aitisha kikao cha dharura. Klopp anataka kazi Real. Ni baada ya Zinedine Zidane kung'oka katika klabu ya Real Madrid, Klopp anatajwa kuitaka nafasi hiyo. Habari nyingine nasema finali SportPesa Jumapili Juni 10, Simba versus Gor Mahia saa 9 kamili alasiri. Ni pale Simba itakapopambana na timu hiyo wababe wa Kenya Gor Mahia. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema mkeka Mourinho ajitoa fahamu atabiri ya Russia. Na tetesi za mastaa majuu, Liverpool yamgeukia Xherdan Shaqiri. Gazeti jingine gazeti Championi lenye likipambwa na habari kubwa nasema rasmi Mfaransa wa Simba out, atimuliwa baada ya mechi 15. Uongozi wa Simba wafunguka, wachezaji wamkimbilia jukwaani kumtafuta, apanda ndege usiku atimka. Rekodi zake Simba: mabao 30, sare 4, mechi 15, kupoteza moja, kombe moja. Na habari nyingine nasema nyoso mambo safi Yanga, Simba wawachinja wabaya wa Yanga. Na habari nyingine nasema Yanga yampelekea barua Yusuf Manji. Mani ya sajili jembe la Porto. Na upande wa mwisho gazeti la Championi Ijumaa linapambwa na habari kubwa nasema Man United ya sajili beki wa Porto. Misri wapigwa 3-0 na Ubelgiji katika mechi zao za kirafiki. Kina LeBron ndio basi tena wapigwa mechi tatu. Na habari nyingine nasema Firmino amuomba kipa atue Liverpool. Basi hilo ni gazeti la Championi likiwa linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 6 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo kila siku na magazeti kila siku asubuhi, usisite kusubscribe katika chaneli yetu.